Maombi yangu ya leo, kile ambacho Mungu amewekeza ndani yako, iwe ni kwenye huduma, biashara, chochote kile ambacho Mungu amewekeza ndani yako, Mungu akifanye kidhihirike nje. Sawa? Kuna mtu anakubaliana na mimi aseme amen. Basi funika macho yako nikuombee. Bwana Yesu, asante. Tunakwenda kulisikia neno lako. Tunaomba Roho Mtakatifu akatufunike na kutusaidia. Peke yetu sisi hatuwezi, msaada wetu ni wewe Bwana. Tunaomba kile ambacho umekikusudia ukakitimize kwenye maisha ya kwetu. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu uko pamoja nasi na uko tayari kutusaidia. Kupitia jina la Yesu tumeomba tukishukuru. Amen. Mungu akubariki. Kama unaandika, andika mambo yatakayo kusaidia kufanya kile Mungu alichokiweka ndani yako kutoka nje. Mambo yatakayokusaidia kufanya kile Mungu alichokiweka ndani yako kitoke nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mara nyingi shetani akitaka kupambana na wewe, hapambani na wewe tunayekuona nje. Anapambana na yule ambaye ndio Mungu amempa assignment ya kufanya vitu vikatokeza nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo siku zote shetani hapambani na Dorcas huyu tunayemuona, hapambani na Agi huyu tunayemuona. Shetani anapambana na yule mtu wa ndani ambaye Mungu amempa assignment, Mungu amempa vitu ambavyo akivisababisha vikitoka nje, lazima huyu mtu awe na matokeo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kupambana kwa shetani kwenye maisha ya mwanadamu, hapambani naye nje. Huku nje ni kwa ziada, shetani anapambana ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipokuwa kule chuoni nilifundisha nikasema hivi, kila mtu aliyepo hapa anayo picha ya ndani ambayo anaiona kutokea ndani, si ndivyo? Si ndivyo? Kila mtu aliyepo hapa, ukimuuliza mtu hapa atakwambia mimi ninatamani kuwa, si ndivyo? Mimi ninatamani niwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi tunamuona huyu, lakini yeye halisi kuna picha anayojiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hii picha ambayo unajiona ndio ambayo shetani huwa anapambana nayo, kwa sababu hiyo picha ndio imebeba hatima ya maisha yako. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Kuna watu wananielewa vizuri? Kwa shetani akitaka kupambana na wewe, hatapambana na huyu tunayemuona nje. Anapambana na yule wa ndani. Kwa sababu hili ni cover tu. Diana ni yule wa ndani ambaye anasema mimi kuna namna natakiwa kuwa. Kuna yani mimi ni mfanyabiashara, najiona kuwa mfanyabiashara mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi najiona kuwa mwajiriwa, mimi najiona kuwa boss, mimi najiona kuwa kama yule anayejiona, sio huyu ambaye ana picha halisi ya kule anakoenda, ndiye ambaye shetani anapambana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nitafundisha mambo machache, alafu tutamuomba Mungu yale yaliyoko ndani yetu ambayo tunayaona yaanze kutoka nje. Kuna mtu anakubaliana na mimi aseme amen. Kuna mtu ana picha anayoiona ndani yake. Wengine wanasema hamna. Kuna mtu ana picha anayoiona ndani yake. Narudia, kuna mtu ana picha anayoiona ndani yake, na akijiona anaona haya sio maisha yake haya, kwa picha anayojiona. Sema kwa jina la Yesu, yule mtu.
Engineer, si ndivyo? Anayejenga nyumba, unampa maelekezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamwambia hivi, nimekumbuka wakati wanatuambia hii madhabahu, Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wanatuambia siku yetu tumekaa hapa, kiukweli mimi nilikuwa sielewi. Na ilibidi tu ninyamaze kwa sababu sielewi. Lakini akaja akanicholea, akaniletea mchoro. Na kwenye mchoro kwa nikawa naenda, lakini yani baadaye alipokuja kuanza kufanya ndio nikagundua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe kuna picha ambazo tunazo ili ile michoro iwe halisi, kitu kitokee, kuna namna unatakiwa kuanza kukitamkia. Ulimwengu wa roho ulivyo, hauwezi kukiruhusu kile kitu kikatoka kama wewe haukitamki. Kwa nini? Unapotamka unakiumba. Kwenye ulimwengu wa roho kuna spirit. Ndio maana Biblia inasema hivi, hapo mwanzo wakati Mungu anaumba dunia ilikuwa haina kitu. Kuna watu wananielewa vizuri? Dunia ilikuwa haina kitu, ilikuwa ukiwa na utupu. Biblia inasema na Roho Bwana alikuwa ametulia. Sema ametulia. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho kuna roho zimetulia, zinasubiri utamke wewe. Na hizi roho ziko pande zote mbili, zote zinasubiri ufanyaje. Kwa hiyo ukisema mimi maskini, kuna ile unaiamsha ile iliyotulia ya umaskini, sema ya umaskini, inaanza kutengeneza umaskini. Kwa hiyo usishangae umebeba hela zinapotea. Halo? Usishangae unakutana na mikoba wakati ilikuwa sio nani ya kununua mikoba, unanunua mkoba. Sasa sikiliza, kitu chochote kwenye ulimwengu wa roho kabla hakijawa halisi kinahitaji kutamkiwa. Yaani kitu chochote kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana Mungu wakati anaumba alihitaji kutamka alafu vile vitu vitokee. Mungu hakuanza kuviumba alafu vikatokea. No, Biblia inasema hivi, akatamka. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipotamka, Biblia inasema akasema iwe. Okay, kumbe kuna mtu anaweza akasema ile picha nilionayo ndani ya mimi kuwa milionea iwe, alafu kuna roho akaanza kutengeneza hatua za umilionea zikaanza kuja. Kuna mtu ananielewa sijui? Fungua kitabu cha Mwanzo. Mimi naweza kusema mchungaji unaongea nini? Fungua kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza.
Mwanzo 1 mstari wa kwanza.
Biblia inasemaje?
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Unajua kuna kitu huwa najiuliza. Yaani mwanzo nao unasema hapo mwanzo. Kwa hiyo kumbe hiki kitabu cha Mwanzo sio mwanzo wa Mungu.
Amen.
Hawajanielewa. Hiki si tunasema ndio kitabu cha Mwanzo, si ndivyo? Na chenyewe kinasema hapo mwanzo. Kwa hiyo kumbe chenyewe sio mwanzo. Yuko mwenye mwanzo anaitwa Mungu mwenyewe. Kuna mtu ananielewa hapa? Chenyewe nacho kinasema hapo mwanzo. Na sisi tunasema ndio mwanzo. Kwa hiyo chenyewe sio mwanzo wa hayo ambayo Mungu aliyafanya. Yuko mwenye mwanzo, na huyo lazima atokeze mwanzo mpya kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Sasa nisikilize. Hapo mwanzo
Mungu aliziumba
Mungu aliziumba mbingu.
na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa,
Kwa hiyo kulikuwa hakuna kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini vyote ambavyo Mungu alikuwa anavitaka vilikuwa viko kwenye kinywa cha nani? Mnajibu? Kwenye kinywa cha nani? Si ndivyo watu wa Mungu? Kama kulikuwa hakukuwa na mimea, hakukuwa na mbegu ambayo Mungu aliitupia, lakini kwenye kinywa cha Mungu vivyo vitu vilikuwepo. Kumbe kwenye kinywa chako hiyo picha ipo na inaweza ikatokea. Kuna mtu ananielewa vizuri? Hiyo huo ukubwa unaotamani unaweza ukatokea. Bwana Yesu asifiwe sana.
tena utupu,
Tena utupu, maana hakukuwa na chochote, hakukuwa na mmea, hakukuwa na chochote. Biblia inasemaje? Na roho
na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi
na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya nini?
vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso.
Roho ya Mungu ilikuwa imefanyaje? Ilikuwa imefanyaje?
Mungu akasema,
Kwa hiyo Mungu kwa maana Mungu alipotamka, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Iwe nuru, ikawa nuru.
Mungu alipoanza tu kutamka akasema iwe nuru, Biblia inasema hivi, ikawa, si ndivyo?
Amen.
Maana yake kilichofanyika ni kwamba hakukuwa na nuru, ila nuru ilifuata neno lililotamkwa, si ndivyo? Kumbe kuna ndoto unayo itafuata neno unalolitamka. Kuna maono Utatamka. Kuna watu wananielewa jioni ya leo. Ishu ya kutamka sio ya Mungu tena. Ishu ya kufanya, Mungu ameshakiweka ndani yako. Kuna mtu ananielewa? Mungu ameshawekeza. Agnes ni mfanyabiashara, wala hilo halipingiki na wala shetani hawezi kulizuia. Ila shida inakuja kama wewe haujajua kufanya kile kilichoko ndani, yani kuifanya ile picha kama mainjinia wanaofanya ile picha iwe halisi, hakiwezi kutokea. Kwa hiyo ili kiwe halisi, kinachokutaka wewe unatakiwa kwanza kutamka kwa jina la Yesu, mimi nitakuwa bilionea. Unaposema vile kwenye ulimwengu wa roho, mazingira ya ubilionea yanaanza kutengenezwa. Sikiliza, kutamka huwa kunatengeneza mbingu kuanza kushughulika na kile ulichokitamka. Na wakati mwingine pia kutamka kwako negative kunafanya upande wa pili uendelee kutimiza kile unachokitamka. Ndio maana mimi huwa sikubali kushindwa. Mimi huwa sijitamki vibaya. Alo? Alo?
Amina.
Anza kutamka. Sikiliza. Kitabu cha Ezekieli sura ya 37 mstari wa kwanza mpaka wa 15. Kitabu cha Ezekieli 37 mstari wa kwanza mpaka wa 15. Kwa hiyo kutamka kuwa kunafanya vile vitu vianze kutoka. Kwa tunaanza kutamka kwanza, ndipo vile vitu vinajiumba. Tuko pamoja watu wa Mungu. Unaanza kutamka. Na ndio maana ni vizuri ukawa makini sana kwenye maisha yako. Kuna wengine mchawi wa kwanza sio yule wa kijiji kwenu, wa kijijini kwenu. Wengine mchawi wa kwanza sio yule unayemuhisi. Mchawi wa kwanza ni wewe na maneno yako. Unajua nini? Unajua wanaume wote ni mbwa. Sasa mbwa huwa anaoa binadamu. Alafu unafika wakati wa kutaka kuolewa, mbwa anamuoa binadamu. Amwe mnajibu, mbwa anamuoa binadamu? Ushasahau sasa.